Kichuya ni aina mpya ya mchezo wa kamari ulioziteka hisia za watu wengi nchini Tanzania, wakiwemo vijana na hata wazee. Hata hivyo, imeelezwa kuwa mchezo huo unakiuka na kuzivunja sheria, kama anavyoeleza diwani wa Buguruni, Dar es Salaam, Adam Rajab Penza.
Hatua ni kubwa tulizochukua kwa mamlaka ya serikali ya kata. Tulifika mahala tukaweza kukamata hizi kamari zote katika maeneo yetu husika. Lakini kwa kweli tulipata changamoto kubwa ya kupokea simu kila kona kuhakikisha kwamba tumefanya makosa kuweza kukamata hizi kamari.
Ingawa michezo ya kamari siyo migeni nchini Tanzania, Kichuya unaelezwa kutoa ishara mbaya na baadhi ya wakaazi wamelalamika kwamba unawaathiri pia watoto. Hamis Abdalla, mkaazi wa Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, anafafanua zaidi.
Athari kwa watoto, na si kwa watoto peke yake, mpaka kwa kina mama ndo wanachama wakuu sasa hivi kucheza kamari ya dubwe. Tukiachia hela ya kula ndo enda kucheza kamari. Kamari hizi za dubwe zilikuwa zinachezwa katika maholo na katika makasino na mabaa makubwa. Leo hii zinachezwa mitaani. Kwa hiyo tamaa ya ushuru wa serikali kuu ndio sababisha kuharibia watoto zetu, wanafunzi na wake zetu. Na utailaumu jeshi la polisi. Jeshi la polisi na kazi nyingi, hawezi kutembea mpaka vichochoroni. Kwa hiyo tutabebesha tulawama jeshi la polisi, kumbe ni serikali kuu ilikuwa waibane. Dubu ilichezwa mule mule katika mahall, katika makasino na katika mabaa.
Katika hali ambayo haikuzoeleka, mchezo huu wa Kichuya umeteka pia hisia za wanawake wa rika zote, hali ambayo inaelezwa kwamba inaziweka hatarini ndoa zao. Unaweza kusema michezo hii ya kubahatisha inaonekana kama janga kubwa nchini Tanzania, kwani kila kukicha vituo vya kamari vimekuwa vikiongezeka.